Rafiki yangu mpendwa, naomba nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika mfululizo wa tafakari za maandiko ya Mwenyezi Mungu. Na mbele yetu kuna tafakari juu ya amri ya nne ya Mwenyezi Mungu. Amri hii inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri hii inaendelea kusema kwamba siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato, akaitakasa, akaifanya kuwa takatifu. Kwa hiyo amri hii inatukataza kufanya kazi siku ya saba, siku ya Sabato. Amri hii vile vile imenukuliwa katika Korani tukufu 4:154 ikisema hivi kwamba na tukanyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao. Hii anaongelea habari za agano waliofanya Waisraeli, taifa takatifu la Mungu na Mungu mwenyewe, kwamba Mungu alinyanyua mlima juu yao wakati anafanya agano nao. Na tukawaambia msiivunje siku ya Sabato, yaani Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti kabisa. Ahadi hiyo waliotoa wana wa Israeli, wakasema kwamba hakika maneno haya yote aliyoyasema Mwenyezi Mungu na amri zake tutazitii. Ndivyo walivyofanya. Ni muhimu vile vile kujua historia na mwanzo wa Sabato, kwa sababu watu wengi sana wamehusianisha Sabato na taifa lile la Israeli. Lakini maandiko ya Mwenyezi Mungu yanaonyesha kwamba hata kabla taifa la Israeli halijakuwepo juu ya uso wa dunia, Sabato ilikuwepo. Kwa hakika Sabato ilikuwepo tu tangu ile juma la kwanza la uumbaji. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba baada ya uumbaji, Mungu alikuwa amemaliza kazi yake aliyoifanya. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaifanya kuwa takatifu, akaitakasa. Ndivyo ambavyo tunaambiwa. Na tangu wakati ule wazazi wetu wa mwanzo wakaitunza siku ya Sabato. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Aya hii inafanana na ile ambayo imeandikwa katika kitabu kile cha Qur'an tukufu 7:54 kwamba hakika Mola mlezi wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mbingu na ardhi katika siku sita. Kwa hiyo dunia hii iliumbwa kwa siku sita. Baada ya hapo Mungu akatawala juu katika kiti cha enzi. Ndivyo aya hii inavyosema. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tangu zama za Adam na Hawa, manabii wote waliokuwa waaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu na mitume wote wa kale walitunza Sabato. Ukiongea habari za Adam, za Nuhu, za Ibrahim, za Nabii Musa, za Isaya na wengine wote, wote walitunza Sabato ya Mwenyezi Mungu. Hawakuweza kukosa katika hiyo. Lakini miaka 4000 baadaye tunaona Isa bin Maryam Masihi naye akitunza pia Sabato. Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16 inasema kwamba Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake, kama ilivyokuwa desturi yake ya kuingia na kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Ndivyo walivyofanya manabii wote. Wanafunzi wa Yesu nao hata baada ya Yesu kuondoka walitunza Sabato vile vile. Katika kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 imeandikwa kwamba hata siku ya Sabato, ni habari za mitume hawa na wanafunzi wa Yesu, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Kwa hiyo waliendelea kusali siku na kuitunza siku ya Sabato. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 18 tunaona mataifa nao walioamini nao walitunza Sabato. Maandiko yanasema kwamba akatoa hoja zake, huyu ni mmoja wa mitume, katika sinagogi kila Sabato, kila Sabato akijaribu kuwavuta Wayahudi na wale ambao sio Wayahudi. Kwa hiyo hakika ni kwamba Sabato haikuwa ni Wayahudi peke yao, na hata wale walioamini baadaye ambao sio Wayahudi waliwajibika kuweza kutunza Sabato, kama ambavyo hata sasa na sisi pia tunawajibika kutunza Sabato ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume nacho cha sura ya 14 13 inaongelea juu ya jambo hili kwamba mataifa wakawasihi wale mataifa walioamini nao wakawasihi wale mitume waambie maneno ya Mwenyezi Mungu Sabato iliyokuwa inafuata. Ndivyo walivyofanya katika habari ya Sabato. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 imeandikwa kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Raha ya Sabato inaendelea kwa watu wa Mungu katika vizazi vyote. Ndiyo maana ya aya hii inavyosema. Lakini nipende kusema tu kwamba kwa kweli Sabato kulingana na maandiko ya Mwenyezi Mungu itakuwepo mpaka mbinguni. Katika kitabu kile cha Isaya 66 Mwenyezi Mungu anasema kwamba na katika habari ya nchi mpya na mbingu mpya itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakaoingia katika nchi mpya, katika mbingu mpya, watakuja mbele zangu kuabudu. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Kwa Sabato itakuwepo, wale wote ambao wataingia katika nchi mpya basi wataabudu siku ya Sabato. Ndivyo amri hii inavyosema, ndivyo aya hii inavyosema. Lakini pia tunahitaji kujua kwamba Mungu aliwaadhibu watu kwa sababu ya kuvunja Sabato. Katika Korani tukufu 2 aya 65 na 66 maandiko haya yanasema kwamba na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya mapumziko, Jumaa mosi, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Ndivyo aya hii inavyosema kwamba wale wote wale ambao walivunja Sabato, utakatifu, wakavunja, wakafanya kazi siku ya Sabato, siku ambayo Mungu alikuwa ameiacha rasmi kwa ajili ya mapumziko na kumwabudu yeye, siku ya Jumamosi, na Mungu akasema kwamba kuweni manyani wadhalilifu. Ndivyo aya hii inavyosema. Aya ya 66 inasema kwamba kwa hivyo, kwa tukio hilo tukafanya hayo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na wale waliokuja baadaye, na sisi tukiwemo sasa, kwa sababu tumekuja baada ya adhabu hiyo kutolewa, na kwamba jambo hilo, tukio hilo la kuwafanya wawe majani wadhalilifu iwe ni mawaidha kwa wacha Mungu wote ambao wangetokea juu ya uso wa dunia. Ndivyo aya hii inavyotuambia. Rafiki yangu mpendwa, ukichunguza kwa makini juu ya kile kinachotokea juu ya uso wa dunia katika habari ya utunzaji wa Sabato, bila shaka unaweza kusema maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliyasema katika kitabu kile cha Ezekieli sura 22 mstari wa 26, akasema kwamba makuhani, viongozi wake wa dini, wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, kwa sababu na Sabato yangu ni takatifu, na wamefumba macho kabisa, hawataki kuona, wasiziangalie Sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Ndivyo aya hii inavyosema, Mungu akiangalia ulimwengu huu anavyosema katika habari ya viongozi ambao wanafundisha tofauti na kuziharifu sheria za Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu mpendwa, unaweza kujiuliza swali la muhimu kabisa ukiangalia baada ya kuchunguza kwa makini sana kile ambacho kinaendelea juu ya uso wa dunia, bila shaka unaweza kuwa na swali la muhimu sana kwamba je, ni kwa uvunjaji wa amri hii, je, uvunjaji wa amri hii utawapeleka watu wangapi katika jehanamu ya moto? Watu wengi sana wameikanyaga Sabato, hawataki kuisikiliza wala kuitii, lakini hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ni sheria ya Mwenyezi Mungu na tunapaswa kuweza kuitii. Katika Qur'ani 44 aya 12 na 13 inasema kwamba bila shaka Mola ndiye ajuaye kila kitu, yeye anajua kila kitu. Amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyomfunulia Nabii Ibrahim na Nabii Musa na Nabii Isa, kwamba simamisheni sheria ya dini hiyo hiyo, wala msifarikane, msitofautiane kwayo kwa ajili ya dini. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba aya hii inatuamuru, Mungu anatuamuru tusimamishe sheria ya dini ile ile, nasi tunajua kwa hakika kabisa Nuhu, Ibrahim, Musa na Yesu Kristo, Nabii Isa bin Maria Masihi walitunza Sabato kama amri ya Mwenyezi Mungu, moja ya amri za Mwenyezi Mungu, na tunapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa amri za Mwenyezi Mungu, rafiki zangu. Ninakusihi tena kwa mara nyingine rafiki yangu, uwatumie ujumbe huu rafiki zako kokote pale walipo, uwaambie kwa hakika kwamba kulingana na Korani tukufu, kulingana na Torati, kulingana na vitabu vya nabii na Injili, vyote hivi vinatuamuru kusimamisha sheria ya dini aliyofunuliwa Nabii Ibrahim, Nabii Musa na nabii na manabii wengine na Nabii Isa, na ikiwamo amri ya nne ambayo inatuamuru kuweza kuitunza Sabato. Mungu akubariki sana na tukutane tena katika tafakari nyingine.